Mwananchi ukurasa wa kwanza, habari kubwa inasema majimbo ya Ukawa mgawanyo hadharani, 12 moto, Lowassa atambulishwa Zanzibar. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 4. Vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa vimetangaza mgawanyo wa majimbo 253 kati ya 265 ya ubunge, huku 12 yaliyokuwa kwenye mvutano ya kibaki kiporo. Katika mgawanyo huo uliotangazwa kwa wanahabari jana, Chadema kilipata majimbo 138 sawa na asilimia 73 ya majimbo yote, huku CUF ikichukua 99, NCCR Mageuzi 14 na NLD 3. Hivyo kwa pamoja na kujumlisha majimbo 51 ya Zanzibar ambayo yote yalikwenda kwa CUF isipokuwa moja lililoachwa kwa Chadema. Ukurasa wa kwanza pia kuna habari inayosema Uraisi ACT Wazalendo wageuka sarakasi. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa pili. Sintofahamu imetanda ndani ya chama cha ACT Wazalendo juu ya hatima ya mgombea wa urais baada ya mgombea alipendekezwa na kuchukuliwa fomu ya kuomba uteuzi Profesa Kitila Mkumbo kuikataa nafasi hiyo. Mapema jana saa 4:30 asubuhi, katibu wa chama hicho Samson Mwigamba alitinga katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuchukua fomu bila ya kuwa na Profesa Kitila na kueleza kuwa mgombea wao huyo yupo safarini. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema Dar yakumbwa na kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu umeingia Dar es Salaam na kusababisha watu wawili kupoteza maisha na wengine 26 kulazwa katika hospitali za Mwananyamala na Sinza. Mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Kinondoni Mhandisi Musa Nat alisema watu wengine wanne wamethibitika kuugua kipindupindu na waliolazwa katika hospitali hizo wameonekana kuwa na dalili za ugonjwa huo. Alisema wodi mbili zimetengwa katika hospitali hizo kwa ajili ya wagonjwa wenye dalili hizo. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema Mtanzania akamatwa na kilo 74 za unga huko India. Maofisa uhamiaji wa uwanja wa ndege Mumbai, India wamekamata Mtanzania Fatima Chambo Basil akiwa na kilo 74 za dawa za kulevya alizokuwa akizisafirisha kuzileta nchini. Ukurasa wa tano kuna habari inasema CCM yamaliza majimbo 9 bado mawili. Chama cha Mapinduzi kimepitisha majina ya wagombea katika majimbo 9 kati ya 11 yaliyokuwa yamebaki kutokana na mvutano uliokuwa umeibuka baada ya kura za maoni wiki mbili zilizopita. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mwananchi. Jambo Leo ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema kumekucha Ukawa yatangaza majimbo 253 ya uchaguzi nchini. Lowassa amaliza kutafuta wadhamini. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa pili na watatu. Ukurasa wa mbele pia Jambo Leo limeandika mgombea urais ACT Wazalendo giza nene. Mchakato wa kumpata mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo umegubikwa na utata baada ya kushindwa kuweka bayana jina la mgombea wake wa urais. Utata huo umekuja baada ya katibu mkuu wa chama hicho Samson Mwigamba kuchukua fomu ya urais bila kuweka bayana jina la mgombea wao. Ukurasa wa mbele pia Jambo Leo limeandika Nape asema tutamshinda Lowassa mapema. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 6. Chama cha Mapinduzi kimesema kitamshinda mgombea urais wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa mapema asubuhi bila kujali kile kinachoelezwa ni mafuriko ya watu. Pia kimetangaza matokeo ya kura za maoni katika majimbo 9 yaliyorudiwa uchaguzi na kwamba wanaohama CCM wanapoteza muda. Ni ukurasa wa kwanza gazeti la Jambo Leo. Ukurasa wa 4 kuna habari inayosema Sumaye azushiwa kuhama Chadema, waziri mkuu mstaafu kuhamia Chadema. Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye amezushiwa kuhamia Chadema na madai ya kuchoshwa na demokrasia uchwara na kutoridhishwa na mchujo wa wagombea urais ndani ya chama hicho. Akizungumza jijini Mwanza kuhusu uvumi huo jana, alikuwa meneja kampeni wa Sumaye wakati wa mchakato huo wa urais, John Lema aliliambia gazeti hili kuwa taarifa zilizosambazwa kwenye mitandao si za kweli bali ni uzushi na uzandiki. Ukurasa wa 4 gazeti Jambo Leo. Lakini pia kuna habari inasema Kingunge aishangaa CCM.
Siku moja baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kutangaza kumvua ukamanda wa umoja huo Kingunge Ngombale Mwiru ameibuka na kusema hana taarifa ya suala hilo, huku mke wake akijibu mapigo. Akizungumza na gazeti hili jana, Kingunge alisema hana taarifa zozote za kuletewa barua na UVCCM na kwamba ndio kwanza anazisikia. Ukurasa wa 5 kuna habari inasema mradi wa mabasi wa mwokoa Dr. Masaburi. Uzinduzi wa mabasi yaendayo haraka uliofanyika jijini Dar es Salaam umetibua mpango wa kumchafua mgombea wa ubunge jimbo la Ubungo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Didas Masaburi na chama chake. Dr. Masaburi ndiye aliyekabidhiwa na serikali kusimamia mradi huo kukamilika haraka iwezekanavyo ili kuboresha usafirishaji wa abiria katika jiji la Dar es Salaam na kukuza uchumi, Ubungo ikiwa ni mlengwa mkubwa kutokana na kuwekwa katika awamu ya kwanza ya mradi. Ukurasa wa 5 pia kuna habari inasema ofisa KCB azidi kusota rumande. Ofisa uhusiano wa benki ya biashara ya Kenya KCB Hassan Pindo anayetuhumiwa kugushi hundi na kutakatisha fedha chafu ameendelea kusota rumande kutokana na upelelezi wa kesi hiyo kutokamilika. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Jambo Leo. Ni kusomea Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Lowassa asema nilishauri serikali tatu mapema, asema ndiyo maoni yaliyotoa tume ya Warioba, atikisa Zanzibar, adai ushindi ni swala la mjadala, ashangaa Kingunge kutengwa. CCM asema aandaliwe gari la wagonjwa baada ya kupiga kura. Habari iko refu maandiko ukurasa wa 4. Mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa amehutubia maelfu ya wakazi wa Zanzibar akisema maoni aliyotoa kwenye iliyokuwa tume mabadiliko ya katiba alipendekeza kuwapo kwa mfumo wa serikali tatu. Hiyo ni hatua ya aina yake kwa Lowassa kuweka bayana kile alichopendekeza katika tume ya mabadiliko ya katiba iliyokuwa ikiongozwa na mwenyekiti wake Jaji Joseph Warioba. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema Chadema kidedea. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitaweka wagombea wa nafasi ya ubunge katika zaidi ya asilimia 60 ya majimbo ya Tanzania bara kwa mujibu wa mgawanyo uliotolewa jana na Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Ni ukurasa wa mbele gazeti Raia Tanzania. Ukurasa wa pili kuna habari inayosema ATCL yarejesha safari za Mwanza. Shirika la ndege la taifa limeendeleza mpango wa kujipanua na kujizatiti kwa kurejesha safari zake kuelekea mkoani Mwanza kuanzia mwishoni mwa wiki. Ukurasa wa pili kuna habari inayosema madereva barabara ya Morogoro waanza mafunzo. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Hawa Ghasia jana alizindua mafunzo ya madereva wa mabasi yatakayotoa huduma kwenye mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam unaokaribia kuanza kutoa huduma. Akizungumza katika uzinduzi huo uliofanyika nje ya kituo cha mabasi ya mikoani Ubungo jijini Dar es Salaam, Ghasia aliwataka wananchi kushirikiana na uongozi wa jiji kulinda sheria na taratibu za barabara ili mradi huo udumu. Ukurasa wa 3 kuna habari inayosema MV Serengeti yapata msukosuko ziwani. Meli ya MV Serengeti inayofanya safari kati ya Mwanza na Bukoba mkoani Kagera kupitia bandari ndogo ya Kemondo katika ziwa Victoria jana ilazimika kutia nanga katika kisiwa cha Msila umbali wa maili 1 kutoka bandari ya Bukoba. Habari zinasema awali meli hiyo ilishindwa kutia nanga katika bandari ya Bukoba kutokana na upepo mkali, hali iliyozua hofu kwa abiria 180 ambao baadhi walianza kuwapigia simu ndugu na jamaa. Ukurasa wa 3 pia kuna habari inasema kampuni zazuiwa kuzalisha vipodozi. Mamlaka ya chakula na dawa TFDA imezizuia kampuni 4 nchini kuzalisha vipodozi vinavyosadikiwa kuwa na viambato vyenye sumu. Hatua hiyo imefikiwa kutokana na ufuatiliaji ubora na usalama wa bidhaa kwenye masoko unaofanywa na TFDA. Ni habari kurasa za ndani gazeti Raia Tanzania. Gazeti la Uhuru kurasa wa mbele lenyewe limeandika Edward Lowassa atisha walemavu, Red Brigadia watwangana kudai posho, marafiki zake sasa waanza kumkimbia. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 4. Kauli za waziri mkuu aliyejiuzuru kutokana na kukumbwa na kashfa ya Richmond Edward Lowassa zimeanza kuwatisha watu wenye ulemavu nchini, ambapo wamesema zinaweza kugharimu maisha yao.